Mambo ya madeni tena sasa hivi. Wewe unadai watu asubuhi asubuhi.
Oya.
Halo. Oa. Ah, sema kuna kelele hapa hata sisikii fresh.
Niambie ndugu yangu. Kwema?
Halo?
Halo.
Vipi?
Shwari bwana, kwema?
Kwema kama kawaida.
Fresh, upo poa?
Shwari shwari ndugu yangu.
Sasa upo hapo nyumbani?
Najua unanidai, najua.
Ndiyo, bora umejua ndugu yangu. Yaani hapa nina shida sana na hiyo hela. Si.
Shida na hiyo hela.
Sasa si nilikuwa nauliza kama uko hapo nyumbani ili nije unichukue.
Ah, nyumbani sipo, nimetoka mara moja kwa kituo cha daladala hapo. Konda inaenda hiyo? Ah, poa. Niko stand hapa, nasubiri daladala, kuna sehemu naenda one time.
Saa ngapi utarudi?
Naweza nikarudi kwenye kesho au usiku sana kwenye mida inaenda hiyo? Ah, Temeke.
Halo, kwa hiyo unaondoka?
Ah, poa. Unasikia? Yaani nasubiri daladala naondoka hapa, naweza kurudi usiku sana au kesho kabisa hivi.
Basi poa, kesho ndugu yangu naweza nikaja.
Maana hapo kuna kelele kibao hata sisikii fresh.
Basi poa, safari njema.
Halo?
Safari njema.
Ah, na?
Halo? Safari njema kaka.
Ah, poa. Nikulipe kwani mimi ni mwanamke? Eti yo. Ya hizi haziaminiki, usipozitafuna unaweza ukalimeza hivi ligumu likanasa hata kwenye figo. Lazima uitafune na yenyewe kwanza. Eti nimlipe. Nimekuwa mwanamke. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa deni ni kumkimbia naye.
Hodi. Ah. Vipi stendi siku hizi hamna magari au umehamisha kwako? Hmm? Vipi shwari lakini? Nani mzee wangu fresh.
Mbona kwa sio mwaminifu?
Kivipi?
Sasa nimekwambia niko stand na safisi.
Ndio, huyu sio wewe.
Kwa mimi nikwambia narudi saa hizi, sasa unakuja kutafuta nini saa hizi?
Siongei na mimi namuulizia yeye aliyesafiri. Kwa alikuachia labda hela yangu. Hmm? We wacha we. Epo panchi. Ehe, unaenda kupanchi nini? Unakunywa ili unani ukampanchi? Eh?
Anza majungu, mwa hata madharau.
Mm. Wacha. Hela hii ndo hela yangu hii, si ndio? Umeshindwa kunilipa kumbe wewe una spoil. Si ndio? Unakula bata tu nyumbani. Mimi unajua sijala siku ngapi? Eh?
Sikia blaza.
Eh.
Wewe nilikuwa nimesema sikupi hela yako. Kuna siku nikupigia simu nikwambia sitokupa hela yako.
Kwani mimi nimesema wewe umenidhulumu?
Hasa kwa nini unifuate hadi nyumbani unakuja kunidaia? Kwani ulinipia huko?
Mimi nilikuwa napita tu, wewe uko haupo hapa. Hapa penyewe naongea tu na majengo. Wewe si umesafiri? Wewe unanionaje mimi?
Wewe yani unajua mtu anaweza kaacha kukulipa hela yako kwa vitu vidogo vidogo tu kwa kukosa uaminifu. Unajua uaminifu, huwezi jua nilivyokuwa nakwambia hivi nilikuwa nakupima nini.
Ulikuwa unanipima nini?
Nilivyokuambia sipo nyumbani huwezi jua nilikuwa nakupima nini. Tayari ushafeli mtego.
Ulikuwa unanipima nini?
Nikuona uvumilivu wako ili jioni nikuletee hela yako.
Ah.
Sasa ushaanza kufeli.
Yaani unaweza kuvumilia mtu mwenye hela yako?
Sasa mimi ndio maana nakwambia wewe unajua mnakuwa mnajaribiwa mnajaribika.
Ah, mimi kwanza unajua kwa sababu gani nimekuja? Mimi siwoga sikuamini kabisa. Kila siku napanda bodaboda afu mimi nakudai. Je, ukifa?
Kwa hiyo kisa unanidai nisipande boda boda.
Hiyo spidi yote hiyo wakikuangusha, nani atanilipa? Wewe una ndugu.
Kwa hiyo nawaza deni tu, kumbuke mimi yani wazi maisha yangu nini.
Maisha mimi nakujua. Hem, tuachane nayo, ehe. Naomba basi hela yangu ndugu yangu.
Yeah.
Au unanipa lini? Una enjoy mbele yangu? Eh? Wewe. Ngoja basi ndugu yangu. Hii unajua hii hela yangu hii. Ungenilipa hiyo 500 hapo si ungebakisha 25,900 na ngapi? Eh?
Sababu yenyewe hujui.
Sijui kwani kudai shilingi ngapi?
Sasa mimi nakumbuka si kwa muda mrefu.
Yaani deni langu kumbuki. Eh?
Mimi yakumbuka tunanidai hela sijui shilingi ngapi.
Fanya hivi, sawa.
Mimi nikwambie tu, sawa? Mimi hiyo hela sina shida nayo sana. Ila kwa kuwa nilikukopesha wewe nina shida nayo. Mimi ningemkopesha mtu mwingine ambaye hana dharau, ningemwachia tu. Hiyo hela ndogo.
Sasa nimalize kula, mbona unanikata appetite?
Hizi si ndo hela yangu hii?
Bro, sikia. Unajua heshima ni kitu kidogo sana.
Ah, hizi sendo ulishapaki. Ukanunua zingine. Wacha eh. Wewe si uliniomba hela unalipa kodi. Sasa mbona umenunua sendo mpya? Eh? Yaani watu wenyewe sio waaminifu kabisa. Haya, uliniambia kesho unanirudishia. Kesho haifiki mzee wangu.
Sasa mimi nikutajia siku, mimi sinisema kesho. Kwani nisema siku fulani?
Kwa hiyo kesho haijafika.
Si kesho? Labda ningekwambia labda Jumanne ungesema Jumanne. Na ningekwambia Jumatatu, mimi nikwambia kesho.
Eti eh?
So kwa nini nikwambia siku lipi? Si kesho ikifika nakupa hela yako.
Haya. Unanipa lini? Kuna vitu nilikuwa nafanya hapa.
Kesho.
Hapana.
Nipe namba huyo ambaye natakiwa mlipe hela.
Nimlipe. Yaani mimi mtu ambaye nataka kumlipa hela nikupe wewe?
Namba niongee simu kidogo.
Nani wewe?
Naongea simu kidogo.
Ona unadaiwa na huko. Lipa watu. Uwe na amani. Ona, wote wanakudai. Si ungekuwa unapokea tu simu unawaambia ukweli.
Nimemute, ngoja basi nimjibu kidogo. Halo? Niko kwenye kelele, niko kwenye kelele hapa. Niko kwenye kelele hapa hivi nashuka daladala hivi na kucheki sasa hivi. Nikishuka daladala tunakucheki hapa hivi. Konda shusha nani?
Sema mbona muongo sana? Wewe umepanda daladala wapi? Umepanda daladala wapi? Si tuko nyumbani kwako hapa?
Ni konda, ni konda. Unataka kuvuruga.
Kumbe jamaa wewe tapeli eh?
Unataka kuvuruga bwana.
Eti eh? Sasa mimi nikwambie kitu, sawa? Mimi sitaki nikudai sana. Sawa? Hii hela utaileta mwenyewe.
Haya.
Mimi nakwambia.
Haya.
Unakubali?
Sasa hata mimi mwenyewe si mbona unaelekea pazuri.
Hii hela mimi nakwambia, ama zangu ama zako. Siku ya leo nakupa. Kesho.
Ah, hizo siku zote mbili nitakuwa nishaipata.
Una jeuri?
Sio jeuri, sina uhakika wa maisha, yani hapa mjini mimi na watu eh.
Eti. Eti. Basi sikupi siku. Naondoka, nikirudi nikute hela yangu hapa.
Unarudi lini? Sema na siku lini? Sema basi nikae nafanya maandalizi. Lini unarudi? Ukinikuta niite mbwa.
Allah! Allah! Allah!